Unipende nikupeleke kwa Ogutu tukale baga. In my heart I feel you, roho yangu bebe. Ah. No woman, no cry.
Ayo, ayo, wananiita Rah Touch the Beat Killer. Na hapa tuko ndani ya Pillar Works Studio. Studio zetu tunazipata Kisumu ndogo, Winners Chapel area. Kwa nambari zetu ni 0727 76 53 66. Hapa tuna rekodi kila aina ya mziki. Ukitaka kaswida, ukitaka gospel, ukitaka secular, tunafanya hapa mziki aina yoyote. Kwa hiyo karibuni.
Yes, mtazamaji wa Watamu Online TV, of course nafahamika kama Crucial Amani na hii ni studio session. Karibu sana. Kumbuka usahau kusubscribe, kulike na kushare. Labda unajiuliza studio session ni nini? Kama tulivyowahi kufahamisha ni kwamba studio session ni segment yetu ambao tunatembelea studio zetu. Of course unafahamu kwamba katika nchi yetu ya Kenya kuna maproducer wakali wakali, of course wanatengeneza hit kibao, lakini sasa watazamaji na wasikilizaji wanashindwa, hii studio iko wapi? Nani alitengeza ngoma hii? Vipi naweza fika sehemu hii? Ndio sisi ni kazi yetu kukusogezea habari kama hizo, na hivi leo hatuko sehemu nyingine bali tuko Pillar Works Studios. Kama ungependa kufahamu Pillar Works iko wapi, fuatilizia video hii from A to Z. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare ni jukumu lako. Producer Rah Touch, mambo vipi?
Mambo poa bro.
Long time hatujapatana bwana.
Bwana we, maisha tu ndo kung'ang'ana.
Okay, labda Rah Touch ni producer anapatikana wapi? Studio gani, iko sehemu gani?
Bwana Rah Touch anapatikana Pillar Works Studios na studio yetu iko Malindi. Winners Chapel opposite hapo unatupata.
Okay.
Yeah.
Kwa faida ya mtazamaji, Winners Chapel ni pale BP hivi ukiingia on your left, eh?
Yeah.
Okay.
BP hapo. Ukiulizia Winners Chapel BP hapo unatupata.
Okay.
Yeah.
Labda Rah Touch ni producer ambaye alianza kazi ya kuproduce muziki lini?
Rah Touch
Una muda gani yani katika industry ya muziki?
ni kitambo sana sababu nimeanza mziki 2008 katika studios fulani kule etwa Safi Records.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi Records ni ile ilikuwa Watamu muda fulani.
Yeah, hiyo.
Na labda ulianza tu straight kama producer ama ulianza usanii ama ilikuwaje mpaka ukaja sasa wewe ni tunakuita producer? Hiyo process ilikuwaje?
Tulianza kama group, tulikuwa tunajiita Peace Boys.
Okay.
Kipindi hicho tulikuwa tuko na producer wetu aitwa X Chizen.
Ex season, yeah.
Yeah. Hivi tukaendelea tukajagawanyika. Mi nikaenda Bado Records, wenzangu wakabaki Safi Records. Hapo Bado Records nilipoingia ndo nikaanza kujifundisha kuproduce, kujifundisha kuunda mabeat nini. Yeah.
Labda ningekunukuu, Bado Records ni ile studio moja yenye ilikuwa inamilikiwa na msanii Mr. Bado.
Yeah, ni hiyo hiyo.
Okay.
Yeah, ilikuwa iko Watamu.
Okay.
Yeah.
Safari yako ilianzia Safi Records kama ulivyosema. Labda sasa Pillar Works hasa ulianza kazi lini?
Pillar Works nilianza mwaka juzi ya 2018 hapo.
Okay. Labda ni kipi kimekuweka sana kwa uko Pillar Works kuanzia wakati huo mpaka sasa? Kama unavyofahamu maproducer wengi kukaa studio moja for all that time unless hiyo ni studio yako. Labda ni kipi kinakuweka sana Pillar Works?
Ni maelewano ya wewe na bosi wako, venye mnaelewana ndo na venye mtakuwa mna share ideas zenu, malengo yako na yake yakiwa yameshikana, hauwezi ukaondoka hapo pahali.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Labda kwa faida ya mtazamaji, wasanii wakali wakali ambao washawahi kutoka katika studio ya Pillar Works ni kama nani na nani, labda ututajie na labda hits zao ambazo sasa nini ndio watazamaji waweze kupata hint.
Wasanii ni wengi.
Okay.
Wasanii nimerekodi wasanii wengi mpaka wa Nigeria.
Wacha.
Nimerekodi. Sasa nikianza kutaja mmoja mmoja hapo,
Tutajie kama watatu ambao ulisema kabisa okay, huyu msanii nimemtengezea hit ambao walihit katika mji wa Malindi.
kama Swanky Otiari ya Jaslum Mwafrika, kuna Pauline, kuko na Clever, ya kuko na Sahil, ya Kuko na Nitasha, kuna Chrismatic.
Okay, nafahamu Swanky. Okay. Clever Boy. Okay. Okay. Ha.
Yeah.
Ah, kweli nimesikia majina yenye umetaja ni majina ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari hasa hasa katika akaunti ya 003. Kina Swanky OT, kina Charismatic, Jusli. Labda ngoma zao useme labda ngoma fulani ya mtu fulani ndo ni ngoma hii ya mtu ya Swanky mimi ndo nimefanya. Kitu kama hiyo. Ngoma mbili tatu.
Okay, kuna comment ya Swanky ambayo imetuzungusha kila mahali.
Okay.
Yeah. Kuko na Jaslu sawa, kuko na Sahil, ngoma nyingi yani inaitwa Dose ya Sahil, ambazo nimezifanya hapa.
Okay.
Kuko na Paul inaitwa Adoado.
Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka tu, labda kuna changamoto gani kufanya kazi na wasanii hasa hasa wasanii wa Malindi, wewe ukiwa kama producer na muda ambao umekaa hapa Malindi?
Changamoto iko. Yeah, changamoto ni iko nyingi. Yeah, sababu mtu unamconvert toka hajajikubali mpaka umconvert aende na waves. Hizo ni changamoto kubwa sana, sababu venye atakapokuja na hisia yake mpaka uibadilishe iwe ni hisia ya watu watakaosikiliza wapende. Hizo ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Yes, studio session bado inaendelea tukiwa na producer Rah Touch hapa. Kabla sijaendelea sana, tupe signature yako. Kwamba tukisikia hiyo tunajua kwamba ni Rah Touch ametengeza mdundo huu. Kuna maproducer kibao ambao of course washai kutangulia. Wewe ukiwa kama King Jay producer kutoka Malindi, ni producer gani ambaye labda unamwangalia ndani ya Kenya, labda East Africa, mwenye unasema okay, siku moja ningependa niwe kama mtu fulani?
Sana sana nafuatilia maproducer wa East Africa.
Okay.
Sana sana ni wa Tanzania na Nigeria.
Okay. Tutajie jina la producer ambaye ni kama mentor wako, yani ukimwangalia unatamani.
Huwa namcheki Liza, S2 Keys, Moko.
Liza. Okay.
Ya, wale ni watu ambao nawafuatilia sana.
Okay.
Na kina Haba.
Okay.
Yeah.
Nigeria nani umeniambia pia Nigeria?
Chris the Beat.
Oh, it's Chris Beat the drummer boy. Kweli kijana naona una ndoto kubwa kubwa. Hiyo ni sawa. Katika music industry ya sasa ya East Africa, sasa hii kuna wimbi la kila mtu hasa hasa wasanii anapenda kufanya mziki wa mapiano. Labda wewe kuna dude moja lote la mapiano hapa, ama mtazamo wako ni upi kuhusu hasa mziki wa mapiano? Na je, labda una plan hizo za kufanya, that is kama hujafanya amapiano?
Ama mimi naenda na waves.
Sawa.
Of course ziko si moja, ziko kadhaa na zingine mpaka zimereleasiwa.
Liko dude la mapiano. Okay.
Yeah, ziko mapiano nyingi sana.
Okay. Okay. Wasanii wako kama wangapi ambao ukiangalia hivi unasema kabisa okay, fulani na fulani namuona mbali katika muda huu unaokuja, ni kama nani na nani katika studio yako? Of course wote unaombea mazuri, lakini yule ambao unaona kabisa this guy anakuja moto sana.
Kama Pillar Works tuko na wasanii wengi.
Okay.
Tuko na wasanii wengi na nikisema nitaje mmoja baada ya mwingine ni kama ni natenga watoto wangu.
Aleta beef. Unajitetea hapo.
Unasikia, but
Unajitetea.
wote ni wazuri na wote wana bidii. Yeah, wana bidii ya kazi.
Okay.
Kwa hiyo
Labda katika hao wasanii wengi uliowataja ni kwamba wanakuja wanafanya na wanaenda, ama kuna wenye wako signed, vitu kama hiyo, mkataba nini?
mi sijasaini msanii ama management ya Pillar Works haijasaini msanii.
Okay.
Sisi tunasaidia wasanii, wasikia.
Okay.
Na tuliamua kusaidia wasanii ambao hawajaonekana, yani hawajatoka kabisa, yani hawajulikani. Tukawaleta mpaka wakajulikana. Malengo yetu ni kusaidia wasanii kama Pillar Works. Nasikia hapa ndo talent lives.
Okay.
Ukiangalia pia logo yetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana. Rah Touch producer Pillar Works Studios hapa Malindi, of course kijana fulani ambaye anafanya kazi moja nzuri sana. Ukitaka kuhakiki maneno yangu fika hapa Pillar Works, amekupatia location. Ukitaka pia unaweza wasiliana naye kwa nambari za simu ambazo ndizo zinapita hapo chini ya screen yetu. Naamini kwamba hutoishia kunilaumu. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na hii ni Studio Session. I'm out.